Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ndo kwanza unaifuatilia Majanta Online TV, basi hakikisha una subscribe, una share, una like na comment. Bwana, tukumbuke jana kamati ya maadili ya TFF iliweza kukaa pia na kuweza kupitia yale makosa katika mchezo wa fainali kombe la Azam Sports Federation, na baadaye ikaweza kumhukumu ndugu Haji Manara kwamba hatojihusisha tena na masuala ya soka kwa takriban miaka 2 mfululizo na kulipa kiasi cha shilingi milioni 20 kama fine kwa kosa ambalo yeye aliweza kulifanya. Sasa baada ya hapo maneno yalikuwa mengi sana, wengine wakisema vipi, kwa sababu ukija kuangalia pia katika ule mchezo wao wakidai kwamba kama ni hivyo basi na rais wa TFF Wallace Karia basi naye pia alitakiwa kuweza kuhukumiwa kutokana na kile ambacho kilidaiwa kwamba wao walitupiana maneno na kutaka kushambuliana. Sasa leo wazee wa Young Africans wameweza kuitisha mkutano na waandishi wa habari na kubwa wakizungumzia kwamba wameonewa kuhusiana na sakata nzima la kwake Haji Manara kuweza kufungiwa takriban miaka 2 na kulipa faini ya shilingi milioni 20. Kwa nini wao wakioji, kwa nini pengine wao TFF wakuweza kukaa na kuangalia pia kwa vile Haji Manara alikuwa akijibizana na rais wa TFF ambaye ni Wallace Karia, na mwisho wa siku hukumu imekuja kusomwa kwa mtu mmoja tu. Nini hasa na wakubwa wakisema kwamba hawatokubali na hawatokaa kimya kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Sasa Haji Manara mwenyewe naye anasemaje? Yeye hajakaa kimya, kupitia kurasa wake wa Instagram ameweza kuposti kitu ambacho ni kumbukizi hii ya Yanga Day ya msimu uliopita, wakati yeye pia umeweza kumtambulisha pale, na akaweza kuandika kumbe tatizo ni hili, akacheka, alafu baadaye akasema wamebugi kwangu, sitawaacha wananchi na litakuwa tamasha kubwa kuliko walivyodhamiria. Simjui yoyote nchi hii anayenisogelea kwa kufuatilia katika Instagram kwa watu wa football, lakini pia sports kwa ujumla kunizidi. Nguvu hiyo niliyojaliwa na Mungu nitaitumia effectively kupush hii concert kuu la kisoka. Ikiwa parade yetu ilivunja rekodi, why tushindwe hili? Msifadhaike hata kidogo, tuombe why tu, kwa sababu dhuruma huwa haina mwisho mwema na always haki ushinda, ni suala la muda tu. Kaweka NB, yani kumbuka, sipoi hata tone na tabu ipo pale pale, sana sana ndiyo itazidi, otherwise waje kuniua. Yanga bingwa na yeye ndiyo Bugatti. Akiwa ameweza kumaliza hivyo pia katika ujumbe wake ambao ameweza kutweet katika ukurasa wa Instagram. Vipi na unaungana na sakata nzima la mashabiki wa Young Africans kusema wameonewa kuhusiana na bani ambayo Haji Manara ameweza kupigwa au pengine ikoje? Bana, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.